Wewe ni haki yako kuwa na wanaume zaidi ya wawili.
Yaani hata nikitaka 10 wananisaidia kumlisha au wananisaidia yaani kitu gani ambacho wananisaidia mimi ambacho wao kinawaumiza mimi kuwa na wanaume wawili au zaidi ya wawili? Yaani kitu gani ambacho kinawaumiza wao? Kwa sababu hakuna, hawaniletei unga, hawaniletei mchele, hawaniletei maji, hawaninunulii sabuni, hawanipi pesa. Sasa kwa nini wao iwaumize na kati kila kitu kiko gharama yangu mimi? Ni kwa nini?
Channel yetu ya Online TV, basi kabla hujapata taarifa zetu na habari mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata taarifa na habari mbalimbali. Leo tupo tena nyumbani kwa yule mwanadada ambaye amewaoa vidali viwili, yani wanaume wawili wameolewa na dada huyu. Lakini tumetoka suni tu kwa wananchi ambao walikuwa wanalalamika. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima kabisa na kuona upo hapa.
Ya, nipo.
Umetulia kama
Nimetulia.
dada. Sasa tumepata malalamiko mengi kwa wale vijana wawili, hasa yule Shoti akilalamika sana swala hili la kuwachukua wanaume wawili. Wewe unalizungumziaje hili?
Kiufupi niseme nimuone kama ana akili. Kwa sababu nimesikia na nimemuona, kwa hiyo mimi sidhani kama yuko timamu, kwa sababu angekuwa, sidhani kama mimi siruhusiwi kuwa na wanaume wawili, kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
Yeye amekuwa akilalamika kwamba unachokifanya ni kero kwenye mtaa na unaishangaza dunia. Wewe unalizungumziaje kwa upande huo?
Sasa mimi naona kipi cha ajabu kwamba ujue bwana, niseme wale pale ni watoto wa kijijini ambao hawajui mambo mengi sana, ni vijana ambao hapa hapa hawajatembea sana, ila mimi nimetembea sana, nimeona mengi. Yeah. Kwa hiyo na mimi nimeamua kufanya hivyo kwa sababu ni kitu ambacho kwamba najiweza.
Au kuna swala kidogo ulimkatalia?
Hapana, ila yule hata nikisema namtaka leo hii nina uwezo pia wa kumchukua. Yaani nina uwezo huo, sema sijampenda kwanza.
Na washikaji wale labda hawata mind ukimchukua tena na yule jamaa.
Aisee, nadhani nilishaongea hapo mwanzoni. Nilishaongea mwanzoni kwamba sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana mbele ya pesa. Najiweza, yani kiufupi kwamba najiweza, na kazi zangu zinaniingizia pesa kila leo. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo bwana Shoti tutegemee naye suni akiendelea kuleta kelele mtaani utamchukua utamweka ndani.
Akitaka namuoa. Akitaka pia ataolewa, kwa sababu nahisi yule ndo bado kidogo kwanza nahisi nitafanya hivyo.
Yeye labda hawezi kukutaka.
Yaani mimi nikitaka yeye hawezi akakataa. Ila mimi kama sijapenda hivyo, lakini yule nikimtaka hata sasa hivi nina uwezo wa kwenda pale na nikamuoa na kwao nikamtolea mahari hata milioni 10 nitatoa.
Bwana Shoti, huko uliko kama nazipata habari hizi kwamba suni watakuja kukuposa. Dada, tuendelee. Sasa labda ukiachana na mitikasi unayoendelea kuifanya, labda yeye pia ametuhumu kwamba unawezekana ukawa una mambo ya kiuchawi, labda unamiliki uchawi ndio maana unamiliki na hizo hela nyingi na wale wanaume wawili.
Sijawahi kufanya hivyo na sidhani kama naweza nikaja kufanya kitu kama hicho. Ila ni wao tu, watu siku zote watu wavivu ndo wanakuaga hivyo, lakini mtu ambaye ni mpambanaji anaweza akawa hivyo, kwa sababu hapa mtaani kwetu pia kuna story nyingi sana za watu kwamba wanakuwa wana majumba mengi, wanakuwa wana nini, kwamba wanashutumu kwamba ni uchawi. Hapana, mtu anapambana, anajua, yani lazima apambane, ajue kwamba anatakiwa fight vipi. Kwa hiyo mimi sidhani kama, nahisi ni maneno ya wakosaji. Wamekosa ya kuongea, ndio maana wameamua kuongea kitu kama hicho.
Na inasemekana labda wale vijana wawili mpaka waendelee kuvumilia umewapa dawa kidogo, limbwata hiyo.
Sijawahi kwanza kufanya kitu kama hicho. Sijawahi na siwezi kwamba eti nimewapa dawa. Yaani hicho kitu kwangu mimi hakiwezekani. Ni wamenipenda nahisi. Yeah, kama wamefuata pesa watajua wao. Ila kiukweli kwamba hivyo, sio pesa tu, hata kwa bedi niko vizuri.
Aha, kwa bedi pia dada yupo vizuri. Kwa hiyo Shoti endelea kulia huko. Okay dada, sasa labda kwa kuwagharamia kwa siku kila mmoja unampa shilingi ngapi ya matumizi?
Nahisi kwa watu waliooa wanakuwa wanaelewa kabisa kwamba unawapa kiasi gani pesa, kwamba kawaida asubuhi unaweza ukaacha pesa ya nawavalisha ni hivyo, nawalisha, wanakula vizuri na wanavaa vizuri, wanapendeza, nguo ya gharama yoyote pia nawanunulia, kwa sababu ni watu ambao hawana Kazi, lakini pia nimewatafutia kazi zao binafsi ambazo wanakuwa wanazifanya. Kwa hiyo nikitoka asubuhi hivyo kwamba nyumbani kuna house girl hapo nyumbani ya. So ninamwachia hela, wao wakienda kazini wakirudi ni kula, nimewaletea zawadi, hivyo kila kitu ni juu yangu mimi.
Sasa house girl huoni kwamba kama kitakuwa ni chambo kwa wale mashikaji?
Unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha wewe ukiwa haupo labda wao ndo wanachukua nafasi ya house girl kama mke wa pili.
Hawawezi. Hawawezi. Kwanza pale nyumbani kuna kamera kila sehemu kuna kamera. Kwa hiyo na nimeunganisha kupitia simu. Nahisi hakuna kitu ambacho kinaweza kikaharibika kwanza. Kwa sababu nikiwa kazini kwangu mimi kila kitu naona jinsi nyumbani panaendelea. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kikafanyika.
Na kuwaforce kupika vipi, huwa watumikishi wapike?
Mimi sidhani kwamba nimewaoa ili waje wanipikie. Hapana, nimewaoa kwamba nimewapenda na ndio maana nimekuja kuishi nao. Nadhani watapika chakula kimoja tu. Hivyo vingine kazi ya house girl.
Kwa hiyo wao hawapiki kabisa.
Hapana.
Na kuhusu sasa swala la shoti pia la kushutumu kwamba wewe hapa wale umewageuza kama zuzu, ndio maana muda wote network hazishiki, unazungumziaje?
Yaani yule hana akili. Yule hana akili, hajitambui. Niseme hajitambui. Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi, yaani sijui nisemeje kwa sababu naweza nikatamka afu nikaja kuonekana kama hebu kwanza mwandishi naomba kwanza niache kwa sababu siku zote kwanza hawajawahi kukosa watu ambao wanaongea sana. Kwa hiyo mimi nawaacha waongee kwa sababu mimi kwangu mimi hainipi faida yoyote. Umeona? Kwa hiyo kama hainipi faida yoyote sidhani kama naweza nikawafuatilia wao, ila wao wananifuatilia mimi. Kwa hiyo nione kama wanajisumbua. Umeona? Hawana akili.
Pia yule bro mwingine akasema kwamba yani wewe umezivunja zile mila na desturi za Kitanzania, unalizungumziaje?
Yule naye niseme kwa kifupi, niseme naye hajielewi kwa sababu nakumbuka kuna kitu ametamka kwamba hata maandiko yameandikwa kwamba mwanaume, yani kwamba imetengenezwa kwamba jinsia mbili, kwamba mwanaume awe na mwanamke na mwanamke awe na mwanaume. Lakini kuna mwanaume ana wanawake. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama inashindikana pia mwanamke kuwa na wanaume, kitu ambacho kitu cha kawaida sana.
Kwa wewe ni haki yako kuwa na wanaume zaidi ya wawili.
Yaani hata nikitaka 10 wananisaidia kumlisha au wananisaidia yaani kitu gani ambacho wananisaidia mimi ambacho wao kinawaumiza mimi kuwa na wanaume wawili au zaidi ya wawili? Yaani kitu gani ambacho kinawaumiza wao? Kwa sababu hakuna, hawaniletei unga, hawaniletei mchele, hawaniletei maji, hawaninunulii sabuni, hawanipi pesa. Sasa kwa nini wao iwaumize na kati kila kitu kiko gharama yangu mimi? Ni kwa nini?
Labda kuhusu swala hili anavyolalamika sana na anaonekana kapaniki kweli kuhusu wewe kumiliki hao wanaume, unamwambia nini cha mwisho?
Okay, mimi ambacho naweza nikamwambia mimi akubali posa yangu mimi, nahitaji kumuoa.
Hayo shoti soon unaenda kumuoa.
Yeah, antajie mahari, mshenga nitamtafuta, nitamuoa. Maana nahisi yani ndio anachohitaji kuolewa. Yaani nahisi yule anataka kuolewa, hakuna kingine, kwa sababu haiwezekani aumie kiasi kile ingali kwamba hanihudumii mimi wala hanifanyii kitu chochote.
E bwana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel hii ili uweze kuzipata taarifa zetu suni na kisa hiki cha huyu dada kuoa wanaume wawili, yani wanaume wawili kuolewa na dada mmoja. Asante sana na wakati mwingine.